Minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Ndugu zangu, leo nimekuja hapa kwa ajili ya kuwapeni faida moja. Faida hii si nyingine kwa nyinyi ambaye mnaosumbuliwa na uzazi, mnasumbuliwa na chango. Leo nimewaleteni dawa mujarabu kabisa, nahitaji niwapeni faida. Kwa wewe ambaye unasumbuliwa na uzazi au ushakuwa na uzazi lakini unachelewa kujifungua, nimekuleteni dawa mujarabu kabisa. Dawa hiyo si nyingine, nahitaji wote tuione hiyo dawa kwa pamoja. Dawa ni jinsi hii ni hii. Hii dawa ni mujarabu kabisa. Kwa wewe ambaye unaishi bara, unaishi pwani, unaishi ukanda wa ziwa, basi miti hii ni maarufu sana na miti hii ipo. Miti hii si mingine bali inaitwa mzalia nyuma. Hii dawa ni maarufu sana na hii dawa huwa inawasaidia watu katika maradhi ya uzazi tu. Sio ndugu yangu unachukua mti huu unajitibu kwa magonjwa mengine, hapana. Huu unawasaidia watu katika mambo ya uzazi. Kwa hiyo ndugu yangu unasumbuliwa na uzazi, basi tafuta mti huu ambao unaitwa mzalia nyuma. Mti huu una sifa kuu tatu. Una sifa kuu unazoifahamu mimi tatu. Kwanza, unapoutumia unakupa jawabu muda huo huo. Mti huu unakupa jawabu muda huo huo. Sifa ya pili, dawa yake ni ya uhakika. Unapoitumia hii dawa yake ni ya uhakika, sio kusema sijui nitapona, sijui nitapona. Hapana, unapotumia jibu linakupa uona, alafu ni ya uhakika. Sifa ya tatu ya mti huu ndugu yangu, ina mizizi ambayo mizizi hii imegawanyika. Hiyo sifa ya tatu, mizizi yake imegawanyika, ina mizizi iliyogawanyika gawanyika. Kuna mwingine mzizi wake huwa unaenda moja kwa moja, haujagawanyika gawanyika, lakini mzizi wa mti huu umegawanyika gawanyika kama mnavyoona hapa. Kama mnavyoona, mnaona sifa ya kwanza hii. Na vile vile mizizi hii nayo ina faida kubwa kwa wewe ambaye unasumbuliwa na uzazi, unahitaji kwenda kujifungua, basi tafuta mti huu. Chukua mizizi yake. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakupa sifa, itakupa faida kubwa sana unakoenda huko kama hospitali. Basi kama una ndugu yako yuko hospitali, tafuta mti huu, chukua mizizi yake, mpe. Hiyo ni faida kwa ajili ya ndugu zangu hapo mnao ni komenti katika akaunti yangu na mnayoshare katika akaunti yangu. Wabillahi taufiki wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakati. Kwaherini na watakieni siku njema ya leo.